Leo tupo kwenye furaha kubwa ya Idi, lakini ni vyema tukaelewa ya kwamba Mwenyezi Mungu ameweka furaha hii kwa ajili ya waja wake ambao walifunga Ramadhani kwa ajili yake yeye Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Idi hii ni kwa ajili ya wanaoendea kumwogopa Mwenyezi Mungu. Idi hii ni kwa wasiotaka kufanya tena ubaya na husda kwa wenzao. Idi hii ni kwa ambao hawazielekezi nafsi zao katika kufanya maasi. Idi hii ni kwa watakaokuwa tayari kutatua matatizo ya ndugu zao, Waislamu wasiojiweza, pamoja na kufuta machozi ya mayatima na mafukara. Idi hii ni kwa waliozitoharisha nafsi zao na mambo ya madhambi na kuzichunga nyoyo hizo zisije kuharibiwa tena na mambo machafu na madhambi yanayoyachukia Mwenyezi Mungu. Waja hao ndio wanaostahili kupata malipo makubwa kabisa ambayo Mwenyezi Mungu huyatoa leo hii kwa waja wake wamchao vilivyo. Enyi waja wa Allah, wafanyeni wema wazazi wenu na uungeni undugu wenu, na timizeni haki za majirani, na pia zitakaseni nafsi zenu kwa kujiepusha na kila maasi kama kusema uongo, kusengenya, kufitini, kula viapo vya uongo, kutoa ushahidi wa uongo, kula mali za haramu, kutoa na kupokea rushwa, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuta yawma alqiyamati bi unasin ma'ahum alhasanati kaamthali jibali Tihama.
Mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Twendeni tukapige kura, tuchague viongozi wazuri ambao watalisaidia taifa hili na watatusaidia kutatua kero za Watanzania, na sio bora viongozi. Na viongozi hao mnafahamu, tunao viongozi hapa ambao wapo, Dr. Tulia yupo, viongozi wa Chama cha Mapinduzi wapo, na mimi nipo, na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania naye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, twende tuungane kwa pamoja tukashiriki uchaguzi huu, tuchague viongozi bora zaidi. Maana tukimaliza Idi ya leo tuna Idi nyingine moja, baada ya hapo tunakwenda kwenye uchaguzi. Tutasema mengine mbele, lakini niwaambieni tu, huyu mama Dr. Tulia, nyie wote mashahidi Waislamu, tuko naye bega kwa bega, tusimwangushe, tumuunge mkono, tushikamane naye, tuelewane naye mpaka kieleweke. Baada ya kusema haya, ndugu zangu Waislamu, nawatakia kila la heri kwenye sherehe ya Idi, lakini pia tusherehekee kwa amani na upendo. Na wale ambao wameshindwa kufika hapa kwenye ibada, tuendelee kuwaombea kama wako mahospitalini, wako maeneo mbalimbali, tuendelee kuwaombea ili na wao waweze kuwa na amani na utulivu ndani ya mioyo yao.
Niwatakie Eid Mubarak. Na tumeoneshewa mwezi mtukufu huu kwa ajili ya sisi kujitakasa mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini tunatarajiwa kuendelea kuwa ni watu watakatifu baada hata ya Ramadhani. Na kama ambavyo Qur'ani tukufu inatuasa kwamba tuwe ni watu ambao tunashikamana na tunahusiana, lakini tunahusiana kila wakati kushikamana na haki. Katika kushikamana na haki hiyo ni pamoja na sisi kutenda haki kama tulivyohusiwa hapa. Lakini ndugu zangu, nafahamu wakati mwingine si rahisi sana mtu akikufanyia ubaya wewe ukatenda haki, lakini kwa ule ambao tumejaliwa mwezi wa Ramadhani umetufundisha kuweza kuishi na watu wengine vizuri, kuwajali wale wenzetu ambao hawajiwezi, lakini pia kuwasaidia wale ambao wanauhitaji. Na hayo tumeyafanya vizuri sana kipindi hiki cha Ramadhani. Basi tuendelee kuyafanya hayo hata baada ya Ramadhani. Hainur Karami, makala ujao.